Na umeona hapa ratiba kama imejichanganya changanya. Jina langu naitwa Edna Rubeni Buzima, ni katibu wa UWT mkoa huu wa Arusha, lakini ndiye mwangalizi wa shughuli za uchaguzi wilaya ya Arumeru. Sitaki niseme maneno mengi. Maneno mengi anakuja kuzungumza msemaji wa leo ambaye ameteuliwa na kamati ya siasa ya kata hii kuja kuwa mgeni rasmi kwa shughuli ya uzinduzi. Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, ni chama ambacho kina connection. Chama cha Mapinduzi kina connection. Na connection hiyo ndio maana unaona mwenyekiti wa CCM wa kata amesema anatambua uwepo wa wenyeviti wake wa kata. Lakini tunao mabalozi, tunao makatibu wa matawi, wenye viti, tuna vijana, tuna wazazi, tuna jeshi kubwa UWT. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuja kusimama na kuja kuomba kura tena ili tuweze kupewa ridhaa ya kwenda kuongoza tena serikali hii tulionayo. Chama cha Mapinduzi kinawaletea mgombea urais safari hii mwanamke, haijawahi kutokea. Nilitegemea wanawake mpige vigelegele sana. Naye sio mwingine ni Comrade Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke jasiri kimataifa, mwanamke aliyesubutu, mwanamke aliyeweza, mwanamke ambaye hana mfano wa kumfananisha. Lakini Chama cha Mapinduzi kimewaletea mgombea wa ubunge ambaye ni Johannes Lukumai, ndiye atakayekuwa mbunge wa jimbo letu hili la Arumeru. Tunaye kijana wetu machachari, naye si mwingine mnamuona yuko pale, anaitwa Sikoi. Sikoi yeye atakuwa na kazi moja tu ya kwenda kupeleka kule halmashauri, baadaye kama kuna mkate, Mama Samia analeta mkate, Mama Samia analeta mkate. Sijui jamani mnanielewa? Nikisema analeta mkate si mnanielewa? Halafu anayekwenda kupewa ule mkate aulete, naye sio mwingine ni mbunge wetu Johannes Lukumai. Halafu kazi yake sasa, Mheshimiwa Diwani Sikoi, kazi yake ni kuja kupokea mkate na kuleta kwenye kata yetu ya Oloje. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka mgombea udiwani apate muda mzuri wa kuzungumza. Kazi yangu ni ndogo. Wananchi wote mlioko hapa, tusije tukafanya makosa, tusije tukaenda kufanya makosa. Tarehe 29 unapokwenda kupiga kura, utakuta kile chumba kiko wazi. Kwenye kile chumba huku mwanzo kutakuwa na majina, huku kutakuwa na chumba cha kwenda kutiki. Nenda katiki katikati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukifika nafasi ya ubunge, nenda katiki kwa Daktari Lukumai ambaye ndiye mbunge wa jimbo hili. Lakini ukifika kwa diwani, nenda katiki kwa Sikoi. CCM oye! Kwa nini unakwenda kutiki kwa watu hao? Ndio maana tunasema Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Lazima ukatiki watu wanaofanana. Nimeambiwa kuna mgombea wa ACT hapa. Yeye yule aliyekuja kugombea kwa nafasi ya ACT kwenye kata hii anapoteza muda. Mmemwona mgombea wao wa urais. Mgombea wa urais hawana. Atakuwa na connection namna gani? Sisi hatuna kazi ndogo. Jambo letu ni moja. Tunakwenda kutiki, tunatiki, tunatiki. Yeye yule hana connection.
Halmashauri. Sijui mnanielewa? Angalieni watoto wetu walivyopendeza, wakiingia kwenye madarasa wanaenda kuandika wakiwa wamekaa vizuri. Kazi ya CCM, kazi yenu siku hiyo waonyesheni, ni sawa na timu ya Simba na Yanga. Ili iweze kwenda kufunga magoli lazima timu ziwe zinafanana, na zile timu zinakuwa ni namba. Unaanza na namba 1 mpaka namba 11, si ndio jamani? Sasa sisi tuna namba 1 mpaka namba 3. Namba 3 tunasemaje? Daktari na mpira, daktari na mpira, Samia na mpira, Samia na mpira. Kina mama mshangilie, sio mchezo. Samia na mpira, Samia na mpira, Samia na mpira, Samia na mpira, Daktari Samia na mpira, Daktari Samia na mpira, Daktari Samia, Johannes, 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 huyo Johannes, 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 Johannes anampasia, haya Johannes anampasia, Johannes anampasia, Johannes anampasia, Sokoi, Sokoi, Johannes anampasia, Johannes anampakia, Sikoi na mpira, Sikoi na mpira, Sikoi. Go! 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 CCM oye! Niachie nafasi hii sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa unakuja kuzungumza dakika chache. Kazi imeisha. Kazi imeisha. Tarehe 29 tunakwenda. 29 tunakwenda. Tunakwenda kuchagua watu wanaofanana ili tupate maendeleo. Kina mama sema tunataka maendeleo. Sisi kazi yetu tarehe 29 ni kutiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu. Najua utautumia vizuri muda huu na wala
Jamani mnataka nani? Jamani mnataka nani? Arumeru mnataka nani? Chama mnataka nani? Haya twende tunaondoka. Na tunaondoka.
Hello, hello. Hello, hello, hello. Hey. Vijana safi. Basi maende. Asante sana, asante sana. Sasa mimi nataka niongee kwa muda mchache, lakini niseme mambo ya msingi kwa muda huo mchache, alafu niweze kumuita diwani tuweze kuzungumza, lakini
neno kidogo kazi. Hawa waliosimama nao ni madiwani wenzie. Muone atakavyokwenda kufanya ushirikiano na madiwani hawa. Hawa madiwani wametoka kata jirani, watafanya nao kazi kwa maendeleo. Hawa ndio watakaokaa kwenye baraza la madiwani kuhakikisha kwamba ule mkate wanaugawana. Akigawiwa mkate wake analeta. Sasa ndugu zangu, muda wetu sio rafiki. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mimi ambaye ni mwangalizi sasa wa wilaya ya Arumeru pamoja na madiwani wangu, tunaomba tarehe 29 mtupatie kura za kutosha. Naomba mtupatie kura za kutosha. Daktari Samia Suluhu unaweka tiki, Dr. Johannes unaweka tiki, halafu unamalizia kwa kijana wetu diwani mzuri. Tuko tunaomba hizo kura msizipeleke kwingine. Ukipeleka kwingine utakuwa unapoteza muda. Nenda kaweke vema ili tukuletee maendeleo. Tunawashukuruni sana kwa kukubali. Tunawashukuruni sana. Mnawaona madiwani viti maalum wananyenyekea kuziomba kura ili tarehe 29 tuweze kupata. Tunawashukuruni sana. Tunawashukuruni sana. Asanteni sana.
sasa mimi nilikuwa nataka nifanye ombi moja la upendeleo, si ndio jamani? Kwa sababu hao madiwani wako wengi na kipekee nafanya uchaguzi mimi wa kumuomba Baraka azungumze kwa dakika moja kwa niaba ya madiwani wote. Sawa jamani? Haya.